Kristo jana. Ndugu zangu wapendwa, wanafamilia ya Mungu, neno la Mungu linatuambia mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako, na jirani yako kama nafsi yako. Ndugu zangu wapendwa, mwanzoni niliwaalika kwamba neno la Mungu leo linatualika tujipende ili tuweze kwa kiwango kile kile kuwapenda wale wanaotuzunguka. Katika somo la kwanza, Musa anawaeleza wana wa Israeli akiwaambia namna bora ya kumpenda Mungu ni kushika amri za Mungu, kushika mwongozo waliopewa na Mungu, lakini pia kushika maagizo na mafundisho ambayo wanayapata kutoka kwa Mungu yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati, maandiko matakatifu. Na hapo wanapaswa kufanya hayo kwa moyo wao wote na kwa roho yao yote. Hii itakuwa ishara kwamba wanampenda Mungu. Katika Injili tuliyosikia hivi punde, tunaona mwanasheria anaeleza kwa ufasaha na kwa kujiamini mbele ya Kristo kuhusiana na namna bora ya kumpenda Mungu. Mwandishi huyu, mwanasheria huyu, inaonyesha anasoma maandiko matakatifu katika Agano la Kale na ameelewa, lakini bado akawa kuna kitu hajapata uhakika, uthibitisho, akitambua kwamba maisha ya hapa duniani yanapita na kuna sehemu tunapaswa kwenda kuishi miaka yote iliyobaki baada ya kuishi hapa duniani, kuishi milele. Akagundua kwamba katika wale ambao wanakufa wamegawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni wale wanaokufa mara mbili, halafu kundi la pili wale wanaokufa mara moja, hapo wanaendelea kuishi. Anasema inaonyesha kabisa, anatambua kwamba kuna kuishi milele, halafu kuna watu wengine hawaishi milele, maanake wamekufa hapa duniani na wamekufa kiroho, hawaishi milele, maanake wanateseka milele, ni wale wanaokufa milele. Sasa huyu anataka kuishi milele, ndo anamfuata Yesu, anamwambia, Bwana, nifanye nini ili niweze kuurithi uzima wa milele? Nifanye nini? Yesu anamuuliza, imeandikwa nini katika Torati? Ndo anaambiwa hivi, anamwambia hivi Yesu, imeandikwa hivi, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Sasa Yesu anamsifu, anamwambia umejibu vema, kafanye hivyo nawe utaishi. Yesu anaposema nawe utaishi, anamaanisha kile alichokuwa na kiwaza yule mwanasheria kuishi milele alipokuwa na kutamani, ili aweze kuishi milele afanye hiki alichokitamka kwa kinywa chake, maanake alichokitamka akakiishi sasa katika maisha yake. Mpenda Mungu kwa moyo wake wote, kwa roho yake yote, kwa nguvu zake zote na kwa akili zake zote, bila kuwasahau jirani zake. Sasa huyu mwanasheria akahitaji ufafanuzi tena. Huyu jirani yangu ni nani? Bado anataka uhakika. Jirani yake ni nani? Kwa sababu huyu amesoma katika vitabu vya Agano la Kale, kwa Waisraeli na Wayahudi, jirani yake ni Mwisraeli mwenzake, yule ambaye wanatoka wote katika taifa la Israeli. Maana yule ambaye sio Mwisraeli kwake sio jirani, sio jirani, hata kama wako wote sio jirani. Kwa hiyo jirani yake ni Mwisraeli mwenzake. Sasa nataka kujiridhisha kwa Yesu, ni kweli hivi nilivyoelewa hivi hivi hivi. Yesu ndo anamwambia mfano huu tuliousikia wa Msamaria mwema, wa Msamaria mwema.
ambaye anapaswa kumpenda kama nafsi yake. Sasa ujumbe wetu leo katika maandiko matakatifu ni mwingi sana. Ni mambo mengi tunayojifunza katika Injili hii. Lakini mimi leo niwaalike tuangalie kipengele kimoja. Umpende jirani yako kama nafsi. Hapo kwenye kama nafsi yako, maana yake ni kielelezo. Kielelezo. Yaani kiwango cha kumpenda jirani kiwe kama nafsi yako. Hii nafsi yako ni kielelezo, mfano wa kutazamia, mfano wa kuiga, ili uweze kukopi hapa na kupesti kwa jirani. Kukopi kwenye nafsi yako, kupesti kwenye nafsi ya jirani. Sasa ili uweze kufanya hivyo, haiwezekani kumpenda jirani kama wewe huku huku kwenye nafsi yako hujajipenda. Hapo ndio tutazame kiini. Kumbe ili tuweze kuwapenda vizuri jirani zetu, lazima sisi wenyewe tujipende. Kama hatujipendi, hatuwezi kumpenda jirani kikamilifu. Sisi Waswahili tunasema mtu hawezi kutoa kile ambacho hana, si ndio? Huwezi kutoa kile ambacho huna. Kwa hiyo utatoa kile ambacho unacho. Kile ambacho unacho ndio utaweza kutoa na kumgawia huyu, kumpatia huyu, kumzawadia huyu, kumfadhili huyu. Kumbe ili tuweze kuwasaidia wengine, lazima sisi tuwe na kitu cha kutoa, tutafute kitu ambacho tutaweza kuwasaidia wengine. Mtu anayejipenda mwenyewe ataweza kuwapenda wengine vizuri. Sasa namna gani unaweza kujipenda mwenyewe? Namna gani ili uweze kumpenda na jirani yako vizuri? Namna gani utaweza kumpenda jirani yako vizuri kama unajipenda mwenyewe? Kwa namna ya kwanza, kujithamini katika nyanja mbili, nyanja ya kimwili na nyanja ya kiroho. Kujithamini mwenyewe, nijithamini mwenyewe. Ninapokuwa ninathamini maisha yangu ya kiroho kwa nafasi ya kwanza, ndipo niweze pia kuthamini maisha ya kimwili kwa nafasi ya pili. Kwa nini? Kwa sababu roho ndiyo inayotia uzima. Miili yetu haifai kitu. Kristo ametufundisha. Kumbe tuthamini maisha yetu kwanza ya kiroho, ndipo tutaweza kuthamini pia maisha ya wenzetu kiroho. Mkristo anayethamini maisha yake ya kiroho ataweza pia kuthamini maisha ya kiroho ya wengine wanaomzunguka. Mkristo huyu utamwona anathamini imani yake. Imani yake, mambo yanayohusu imani yake anathamini. Anathamini mambo yanayohusu imani yake kama Mkatoliki anathamini. Anafika kanisani. Mkristo anayesali, anayefika hapa kanisani kusali Dominika, kabla ya mambo mengine, kabla ya kuanza safari na nini, anafika kusali ili kuombea safari yake iende vizuri, kuombea mafanikio yake yaweze kupatikana. Huyu Mkristo atakuwa na uwezo wa kumshauri hata mwingine aweze kusali. Huwezi kwenda kumshauri mtu nawe anasali alafu wewe mwenyewe husali, haiwezekani. Kwa sababu utatoa ambapo wewe huna, haiwezekani. Yule unaenda kumshauri atakushughulikia, hiyo nguvu utaitoa wapi? Kumbe ili uweze kumshauri mwingine awe mtu wa sala, wewe mwenyewe uwe mfano wa kuigwa. Kwa kufanya hivyo ndio unajipenda mwenyewe na utakuwa na nguvu ya kuwapenda majirani. Mkristo anayethamini maisha ya sakramenti, huyu ni Mkristo anayejipenda mwenyewe maisha yake. Inawezekana tukawa tunasaidia watoto wetu wanapata komunyo ya kwanza, kipaimara, wanabatizwa na kadhalika na kadhalika, lakini unakuta sisi wenyewe sakramenti zile ambazo watoto wetu tunawahimiza hatuzifanyi, hatuzipokei. Mkristo huwezi ukawa umeishi miaka yote, mtu una zaidi ya miaka 60, 70, hujawahi kufunga ndoa mpaka sasa hivi. Watoto wako sasa hivi wameshakuwa vijana, wameoana, wanakaa uchumba. Utatoa nguvu wapi ya kuwashauri wafunge ndoa wakati wewe mwenyewe hujafunga ndoa? Hiyo nguvu unatoa wapi? Haiwezekani. Wakitazama baba hujafunga, wazazi wao hawajafunga ndoa, watoto wanaona baba anakuja kuwashauri. Hawawezi kukujibu, ila kiukweli wanapotazama kwenye kielelezo wanakuta mbona kielelezo kama sio chenyewe.
Kwa hiyo maisha yetu kwanza yako vizuri, ili tuweze pia kuwasaidia wengine vile ambavyo Mungu anataka. Maisha ya kiroho. Ukikamilisha kupiga hatua, huwezi kufanikiwa kwa 100%, lakini wala ukishapiga hatua katika nyanja ya kiroho, ili uweze kujipenda mwenyewe pia, tazama maisha yako ya kimwili. Je, yako sawa sawa? Unakidhi mahitaji yako msingi? Ukifanikiwa kukidhi mahitaji yako msingi, utaweza pia kujali pia mahitaji msingi ya wale wanaokuzunguka. Tunao watu wengi ndugu zangu, tuna vipaji vingi, tunajishughulisha sana na kazi. Watu wa Njombe tunapiga sana kazi, tunasifika sana watu wa Njombe kwa kufanya kazi, lakini tuko watu tunafanya kazi lakini hatuthamini afya zetu. Unakuta mtu hali vizuri, anafanya kazi lakini hali, na akila anashindia chai, asiposhindia chai basi ajitahidi amekunywa. Kunywa sio kula chakula, kunywa ni baada ya kula, lakini unakuta mtu anakunywa hali, afya inazoofika. Na ikizoofika, je, utaweza kuwahudumia wale wanaokuzunguka? Utaweza kukidhi familia, kutunza familia, kutunza watoto? Afya imezoofika kwa sababu ya kukosa afya ya kutosha. Hatujipendi. Tulio wengi hatujipendi. Mpaka sasa hivi sisi tunasingiziwa, sio kama ni za kweli, kwamba Njombe tuna udumavu. Kwa nini? Ukiangalia kiini ni kwanza sisi wenyewe hatujipendi, na hivi tunashindwa pia